Kwa majina naitwa Henry Nantire Sikoi, ni diwani wa kata ya Olorien. Niko hapa leo kwa ajili ya kukagua mradi wa shule hapa shule ya msingi Mringa. Tumekuja na kamati ya maendeleo kuangalia jinsi gani mradi unaendelea. Kipekee ni mshukuru Rais kwa kutupatia mradi huu wa milioni 157. Kwa kweli itakuja kutusaidia sisi, na mwakani hatakuwa na wanafunzi ambao hatakuwa na nafasi, maana tuna madarasa matano na tundu 12 ya choo ambayo tumepewa na rais wetu. Kipekee ni mshukuru kabisa, ni mshukuru sana na nishukuru serikali yangu kwa kutusikia sisi ombi letu ambalo tulikuwa tumeliwasilisha. Na hapa leo tunaona mradi unaendelea vizuri. Tumetoa maelekezo mafundi waongezwe, tumetoa maelekezo pia mainjinia aongeze kasi kwa sababu mradi unahitajika kumalizika tarehe 14, na mkurugenzi alishakuja hapa ametoa maelekezo. Hivyo tumetoa maelekezo atusaidie mradi huu ukamilike kwa wakati. Na pia vile vile ningeshauri mainjinia wa wilaya watembelee miradi kama hizi ambazo serikali inaachia inatoa kwenye baadhi ya kata ama katika kata zetu hizi, ili nao wapate ule uhakika kuwa miradi inaenda vipi. Maana sasa wasipokuwa na ufuatiliaji wa karibu itakuwa sio vizuri, maana rais ameshaachia fedha nyingi kwa ajili ya mradi huu. Tusipokuwa makini kufuatilia itakuwa sio sawa. Mimi nitoe shukrani kwa kamati yangu ya kata Olorien ya WDC kuja nami kukagua miradi hii. Kwa kweli ni hatua nzuri sana, nimefurahi, na ndio mara ya kikao cha kwanza tangia nimeapishwa kuja kuangalia maendeleo ya miradi ya kata yangu. Asante sana. Vipaumbele vipo vingi, maana kwenye mradi wangu tuna changamoto ya miundombinu, tuna changamoto ya mafuriko, tuna changamoto ya kwenye eneo la afya, mazingira, ambaye tayari tumeshapanga mikakati ya jinsi gani itakapoanza, haswa kwenye miundombinu. Tayari wananchi wangu wa baadhi ya vitongoji wameshaanza kuchangiza fedha kwa ajili ya kuzuia mafuriko, kwa ajili ya mitaro. Na mimi pia kupitia marafiki, kupitia wadau nitasimamia hilo, tuhakikishe kwamba tumepata barabara zetu. Na tumeona mbunge wetu anavyojitahidi, anajituma, tumeona kasi yake, na sisi tunataka tuende na hiyo kasi pamoja na kasi ya rais wetu, tuhakikishe kwamba ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inatimilika kabla ya 2030. Mimi kipekee ni waahidi wananchi kwamba kazi itakwenda kufanyika, maana mimi wito wangu kwa watumishi wenzangu nimewaambia kwamba tufanye kazi kwa wazi, uwajibikaji, na pia tuwe na matokeo ya kitu tunachokifanya. Kwa hiyo naamini ya kwamba hii kasi tuliyoanza nayo tutafanya vizuri kwenye maendeleo ya kata yetu.
Mimi naitwa Charles Sikoi, mtendaji wa kata Olorien. Tumefika katika shule hii ya Mringa Primary School na kamati ya maendeleo ya kata Olorien kutembelea mradi huu wa serikali ambao serikali imetuma fedha kiasi cha shilingi milioni 150 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa matano na matundu 12 ya vyoo. Tumefika, tumebaini kwamba mradi uko kwenye hatua nzuri, lakini tumeshauri fundi aongeze spidi ili aweze kukava ama kumit yale maelekezo ya mkurugenzi. Hivyo basi pamoja na kubaini kwamba mradi uko kwenye hatua nzuri, bado tutahamasisha fundi asimamie mradi vema.
Yangu naitwa Lushie Jonas Kimani, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Olosiva kata hii ya Olorien. Tumeongea mengi isipokuwa yapo machache ambayo tumekazia sana, ikiwepo miundombinu ya barabara zetu, lakini pia ajira kwa vijana, lakini pia masuala ya maji kwa baadhi ya maeneo ambayo yanaathirika hawajapata maji, bado maji ni changamoto kwao. Lakini pia masuala ya vibaka kwenye maeneo ya kwetu, hasa kitongoji cha Olosiva ambacho kimekuwa ni kila wakati vibaka wanatusumbua, kila wakati wananchi wanakabwa kwenye maeneo mbalimbali, na Mheshimiwa Diwani ametuahidi kushirikiana naye, ameniahidi kushirikiana naye kutatua matatizo hayo ni madogo madogo, maana tumeona kwamba ni masuala madogo madogo ambayo yanaweza kutatulika. Lakini pia changamoto nyingine kubwa kwenye kitongoji cha Olosiva ni masuala ya barabara. Barabara zetu ni korofi sana, Hasa kwa kipindi cha mvua wananchi wanashindwa kupita na magari yao kwa sababu ya utelezi na mashimo na nini. Lakini Mheshimiwa Diwani ametuahidi kwamba tutashirikiana kwa pamoja kutafuta wadau, lakini pia kupeleka kilio hicho kwa serikali ili iweze kutusaidia. Ni kweli ni diwani mpya, ni kikao chake cha kwanza tangu alipochaguliwa, na ameahidi kufanya mambo mengi sana ikiwepo mabarabara zetu, lakini pia ajira kwa vijana, lakini pia vifaa vya hospitali ya kata yetu. Ataenda kutekeleza hayo. Kwa kweli kwa kasi hii ya mheshimiwa diwani huyu tukienda naye hivi nafikiri kipele kimepata mkunaji. Kitongoji changu kina matatizo mengi, lakini tatizo kubwa ni miundombinu, lakini pia swala la maji kwa baadhi ya maeneo, sio maeneo yote, ni baadhi ya maeneo, lakini pia masuala ya vibaka kwenye baadhi ya maeneo pia, sio maeneo yote. Na mheshimiwa diwani ameniahidi kunipa ushirikiano katika hayo. Kwa kweli nataka niwaambie wananchi kwamba tumempata diwani ambaye tunaweza kumpelekea matatizo yetu na atatutatulia kwa wakati. Maana diwani huyu pia anasema kwamba sitaki jambo la mwananchi likae zaidi ya wiki moja halijatatuliwa. Kwa hiyo ametuahidi ushirikiano mkubwa mno kuwasaidia wananchi hawa ambao wametupa ridhaa sisi kwa viongozi katika kata hii.
Kwa jina mimi naitwa Elibariki Jackson Nyari. Mimi ndio fundi wa ujenzi wa Mringa. Nitajitahidi kukamilisha mradi kwa wakati. Na tumetembelewa na ODC, ametushauri tuongeze kasi ya mradi kuisha kwa wakati.